Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Harmonize moja kwa moja, Konde Boy. Harmonize bwana, kuna jambo ambalo amelifanya ambapo huku mitandaoni bwana watu wamelitafsiri tofauti tofauti kutokana na kwamba Konde bwana tunafahamu tendency ambayo amekuwa akienda nayo huko mitandaoni. Kama unakumbuka vizuri bwana, mwezi uliopita Harmonize alimvalia njuga kwelikweli KAJALA na akatoboa siri nyingi sana za KAJALA. Na siku ile wakati anataka kutoboa hizo siri ni kutokana na kwamba KAJALA alimchefua kupitia kipindi ambacho kinaruka Azam. Katika reality TV show yao ambayo inaitwa Behind the Gram bwana, ni kwamba KAJALA na Paula huaga wanamzungumzia sana Harmonize. Na kitu kibaya ambacho Harmonize hakupendezwa nacho na kilikuwa kimemkera ni issue ya KAJALA bwana, walikuwa wanamzungumzia Harmonize kwa mabaya, yani walikuwa wanamkandia, wanamsilibia, wanamsema vibaya kwelikweli, yani wanatangaza sifa mbaya kupitia kile kipindi kumuhusu Harmonize. Yani maovu na mabaya ya Harmonize yote yalikuwa yanaonyeshwa katika kile kipindi cha Behind the Gram, kitu ambacho Harmonize hakupendezwa nacho hata kidogo, alikerwa na akasema kwamba kwa nini wanaongelea tu mabaya, kwa nini wasiongelee mazuri pia ambayo nimewafanyia. Alimjengea nyumba mama yake KAJALA, alimnunulia KAJALA gari, amefanya vitu vingi sana, alimsaidia baba yake KAJALA, alikuwa na misukosuko kidogo na nini, Harmonize akasolve hizo issue, akamjengea ukuta mama yake KAJALA. Hivyo vyote hawajawahi kuzungumza katika ile show, bali tu alikuwa ameshikilia mabaya. Sasa Harmonize siku hiyo akatangaza kwamba bwana, nakunywa nikilewa tu na mpaka. Na kweli Harmonize alifanya hivyo hivyo kweli bwana, kutokana na kwamba amevumilia, ameshindwa, sasa akaamua anywe, alafu akaanza kuwasema, alitoboa siri zote na hizo stori zote tuliripoti hapa hapa kupitia Trend TV. Sasa baada ya hapo Harmonize akasema kwamba hatokunywa tena, lakini hivi karibuni bwana ni kwamba amerudi tena kwenye mambo ya unywaji. Sasa recently ni kwamba KAJALA bwana amezungumza, kuna maneno ambayo KAJALA ameyazungumza kumhusu Harmonize, au kuna vitendo ambavyo KAJALA amekuwa akivifanya ambavyo kwa namna moja au nyingine vinamhusu Konde Boy. Vitendo gani hivyo? Nataka nikuelezee vizuri kabisa. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba KAJALA bwana alianza kwanza kuonyesha kama vile ana bebe mpya. Yaani kuna vitu ambavyo KAJALA amekuwa akiposti ambavyo vinaashiria kwamba yeye bwana ana mpenzi mwingine sasa hivi. Kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana waone kama vile anafanya hivi kumrusha roho Harmonize, au anafanya hivi kuonyesha kwamba amesha move on, hayuko tena, yani Harmonize hayuko tena katika kichwani kwake na vitu vingine kama hivyo. Lakini watu wanadai kwamba bado KAJALA anamkubali sana Konde Boy. Lakini ukiachana hivyo, hivi karibuni akaposti kwamba amenunuliwa simu iPhone 15 na mpenzi wake, akaposti kwamba ameletewa zawadi ya maperfume na mpenzi wake, akaposti tena kwamba amevishwa pete. Hiyo ni leo sasa ameposti kwamba amevishwa pete ya uchumba ambayo ni pete kubwa kwelikweli ya thamani ya madini ya Tanzanite na mpenzi wake huyo huyo, akasema kwamba sasa hivi anajisikia na furaha na vitu vingine kama hivyo. Sasa akaja akaposti akasema kwamba sasa hivi bwana amempata mwanaume ambaye alikuwa anamtafuta miaka yote hiyo, kitu ambacho watu walikuwa wanaona kabisa kama vile hili ni dongo kwa Harmonize, kwamba akiwa anamaanisha kwamba Harmonize si hakuwa mwanaume sahihi kwake, ila sasa hivi sasa ndo amepata mwanaume sahihi zaidi kwake, kitu ambacho watu wengi sana wameona kama vile ile ilikuwa inamhusu Konde Boy. Sasa baada ya hayo yote kutokea, Konde sasa anataka kujibu. Konde anataka kumpaka KAJALA. Umeona bwana, kwa sababu Konde alishasema kwamba huyu KAJALA ameshahangaika sana kumrudia. Yaani KAJALA sasa hivi ndo anayeteseka kurudiana na Harmonize, kwamba akadai kwamba KAJALA alifikia hatua mpaka ya kumtumia mama yake Harmonize nauli ili aweze kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumuomba awasuluhishe, aishi warudiane. KAJALA kwa mujibu wa Harmonize anadai kwamba KAJALA ameshaenda sana pale getini kwa Harmonize pale Salasala kwenda kumuomba azungumze naye, walinzi ndo walikuwa wanamzuia asiingie mule ndani. Umeona, so hivyo ndivyo vitu ambavyo vimetokea. Sasa hii issue inaonekana kwamba kuna jambo lingine ambalo linaendelea behind the scene, ndio maana KAJALA sasa hivi tunamuona. Hii sio kawaida yake. KAJALA huaga haposti kwamba eti amepata mwanaume mpya, hapostigi. Sasa mpaka ameanza kuposti ujue kabisa kwamba ni issue ambayo kuna possibility kuna hiyo possibility kwamba labda anateseka au labda kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo Harmonize mwenyewe anavipitia. Yani labda KAJALA kwa namna moja au nyingine anaonekanaga kama vile anamng'ang'ania au anamuomba KAJALA, yani KAJALA anamuomba Harmonize warudiane. Sasa Harmonize amesema kwamba anataka alewe tena kwa mara nyingine ili aweze kuyashusha ambayo sasa hivi jinsi gani aweze kushusha madongo, kwamba adhihirishe jinsi gani ambavyo Harmonize, jinsi gani ambavyo KAJALA anavyohangaika kurudiana naye. Umeona bwana. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameposti na ameandika hivi: sijui nimlewee tu leo huyu mtoto. Ameuliza hivyo kwamba sijui amlewee au vipi, anataka ni amlewee tena Harmonize, anataka Harmonize alewe ili aweze kutoboa tena siri nyingine ambazo zinaendelea sasa hivi chini ya carpet kumhusu KAJALA. Kwa hiyo wadau bwana, hii issue wamesanuka, wameshajua alikuwa anamaanisha nini, kwa sababu hapa kuna post hapa watu wameweka, wameandika kwamba sijui nimlewee tu leo huyu mtoto. Harmonize ameandika hivyo, afu akaelezea hapa kwamba bwana Harmonize anauliza, hebu wanazengo mpeni ushauri, amlewee au asimlewee? Watu wamesema hivyo. Haya, kuna page nyingine hapa tena wamekuja wameandika kwamba bwana he, ila Harmonize anadharau. Kumbe sasa hivi mama mwenyewe, mama mwenye miaka 45 anaitwa mtoto na mwenye miaka 34 kweli? Watu wameandika hivyo. Kuna page nyingine hapa pia wameandika kwamba Harmonize anatishia kulewa tena, sijui nimlewee huyu mtoto. Ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Alafu akaja akaifafanua hiyo akasema kwamba huwa akiwaga na jambo la kutoa moyoni kwake kuhusu mtu au issue fulani, basi Harmonize huwaga anaweka posti kama hii kabla hajaanza kusema anachotaka kukisema. This time haijulikani ni nani ambaye anataka kumuongelea, ila kuna mtu ambaye Harmonize anataka kutoboa siri zake, na watu wengi sana wameihusisha hii na mpenzi wake wa zamani bibie KAJALA Masanja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa hivi bwana ni kwamba anytime soon Harmonize anaweza kalipua madongo na tutajua kwamba alikuwa anamlenga nani, lakini watu wengi sana wameshaanza kuweka zile hint au wameshaanza kuhisi kwamba kuna possibility kubwa sana hapa Konde anataka kuenda kumlipua KAJALA, kwa sababu KAJALA tumeshaanza kumuona akiwa anateseka. Mara leo ameposti ameletewa zawadi na mpenzi wake, mara leo amenunuliwa iPhone 15, mara shemeji yenu ametisha, mara bwana sasa hivi nimepata mwanaume ambaye ninampenda na nina furaha. Leo tena ameposti kwamba eti anataka kuolewa, amenunuliwa mpaka pete ya Tanzanite na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize amesoma hii michongo, amesoma hii michoro yote, alafu sasa ameuliza wadau wake, je, amlewe? Yaani alewe ili aweze kutoboa vitu ambavyo vinaendelea. Na watu wengi sana sasa hivi wanasubiri kwamba Harmonize anataka kusema nini. So hiyo ndo issue ambayo imekuwa ikirun huko mitandaoni kwa sasa hivi, na watu wengi sana sasa hivi wamekuwa very patiently, yani watu wametulia, wameweka mabando yao, wanasubiri Konde anataka kusema nini. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini watu wengi sana wamehisi kwamba hii issue bwana, hapa sakata linaloendelea ni dhidi yake Konde na dhidi ya Konde na KAJALA. Hivyo ndivyo watu ambavyo wanavyohisi. Je, wewe unahisi kwamba Harmonize anataka kumlewea nani? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini. Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Basi na sisi moja kwa moja tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.